Cyril Ramaphosa amechaguliwa tena kuwa rais katika nchi ya Afrika ya Kusini. Cyril Ramaphosa huku amekuwa tena rais katika nchi hiyo ambapo bunge la Afrika Kusini limemchagua tena. Hayo yamejiri baada ya makubaliano ya kihistoria ya muungano kati ya chama tawala cha Africa National Congress ANC na vyama vya upinzani. Serikali mpya ya umoja wa kitaifa inachanganya ANC ya Bwana Ramaphosa na muungano wa mrengo wa kati wa Democratic Alliance DA na vyama vidogo. Katika hotuba yake ya ushindi, Bwana Ramaphosa alipongeza muungano huo mpya na kusema wapiga kura wanatarajia viongozi kuchukua hatua na kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya kila mtu katika nchi yao. Makubaliano hayo yaliharakishwa katika siku moja, katika siku ya hali ya juu ya kisiasa, joto vuguvugu, huku wengi wakisubiri hatima ya rais wa nchi hiyo, ambayo ilisababisha bunge kukaa hadi jioni kwa kura kuthibitisha ni nani angeshika madaraka katika utawala mpya. Hapo awali makubaliano yaliafikiwa kufuatia wiki kadhaa za uvumi kuhusu nani ANC ingeshirikiana naye baada ya kupoteza wingi wake wa wabunge kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 30. Katika uchaguzi wa mwezi uliopita, moja kati ya vitu vilivyovutia zaidi ni hiko. Ilipata kura ya asilimia 40 huku DA ikishika nafasi ya pili kwa asilimia 22 tu. Katibu mkuu wa ANC Fikile Mbalula aliutaja mpango wa muungano kuwa hatua ya ajabu sana na haikuwahi kutokea. Ilimaanisha kuwa Bwana Ramaphosa ambaye alichukua nafasi ya Jacob Zuma kama rais na kiongozi wa ANC kufuatia mzozo mkali wa madaraka mnamo 2018 aliweza kushikilia mamlaka hayo. Hatua inayofuata ni kuwa Bwana Ramaphosa kutenga nyadhifa za baraza la mawaziri ambazo zitajumuisha wanachama wa DA. Mkataba wa vyama vingi hauhusishi vyama viwili vilivyotenga mkataba wa vyama vingi hauhusishi vyama viwili vilivyojitenga na ANC na huenda vitanufaika iwapo vitashindwa kuleta uboreshaji wa kiuchumi unaodaiwa na wapiga kura wengi. Lakini kura za maoni zinaonyesha Afrika Kusini wengi wanataka muungano huu mkuu ambao hawajawahi kushindwa kufaulu.